Watu wa Western na Nyanza. Kwa majina naitwa Ben Dubi na mimi nataka kuaddress watu wa Nyanza na Western. Kama kuna watu wamefinywa sana ni watu wa Western na Nyanza. Mnafaa mjue shida zenyu ziwashikanishe kwanza. Ukienda hapa KNH ndio utajua kuna shida hii nchi. KNH na Mbagathi utapata hapo watu wako stranded juu ya isha. Alafu hapo mnapiga piga makofi ati Kindiki ameapishwa leo. Inawasaidia na nyinyi na nini? Kuapishwa kwa Kindiki hakuna kitu inawasaidia nayo. Wakenya tunafaa tushikanishwe na shida zetu, si wanasiasa. Right now zile shida ziko hii Kenya ni mingi, na hizo ndio zinafaa zitu unite kama Kenyans. Wacheni niwaambie leo shida zetu zimeanza leo na kuapishwa kwa Kindiki. Tutakuwa tunachinjwa asubuhi sisi wote kama Wakenya. Saizi ukiongea kitu mbaya unakujiwa mahali huko. Ujue saizi tumewekewa hatuna ile freedom of speech, haitakuwa tena. Kumbukeni ule mtu aliua Gen Z ni huyu Kindiki mwenye ameapishwa leo. Huyu ni robot. Kindiki ni robot. Akiambiwa tuende tunaenda. Akiambiwa KICC iuzwe itauzwa. Akiambiwa airport wengine wanakuja airstrip zote zichukuliwe, zinachukuliwa. Kwa hivyo mjue kuanzia leo tuko kwa shida, na watu wa Western wacheni kusupport Western na Nyanza, wacheni kusupport watu blindly. Si lazima Raila akuwe kiongozi, si lazima. Tuache kusupport watu blindly, tuangalie shida zetu kwanza kama Wakenya, tuangalie shida zetu kama Wakenya kwanza. Kama kuna mtu ameleta shida kubwa hii nchi ni Raila. Juzi tumeenda maandamano, akakimbia akafanya handshake, kitu ambayo ilituma zaidi. Yeye ndiye ameenjoy wakati wa Uhuru. Watu walikufa wengi sana kwa maandamano, Wakamba na Luo na Luhya ndio walikufa, akakimbia akafanya handshake. Saizi ule mtu corrupt ni Raila Amolo Odinga.
Eyawa.
Sababu anafanya siasa na resources ya Kenyans, anafanya siasa ya AU, anafanya siasa ya AU na resources zetu, na resources zetu. Sisi Kenyans karibu nusu tunaomba akienda AU aanguke arudi hapa. Asanteni.
Oya. Nachukua.